Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe. Watakatifu wa Mungu, Bwana asifiwe. Waenda mbinguni, Bwana asifiwe. Waenda mbinguni, Bwana asifiwe. Makofi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ni salama pia. Amen. Atukuzwe. Basi nataka tujifunze ujumbe huu umekuwa ukitembea tangu nikiwa Bukoba siku. Tamani tuzungumze. Roho Mtakatifu ana neno kwa ajili yako. Shika Biblia yako, shika notebook yako, shika kalamu yako, umsikilize Mungu. Tamani utulie, tamani utulie wakati wa kusikiliza Mungu anataka nini kwako. Ujumbe wetu wa mchana wa leo unasema usiogope ukubwa wa adui aliye mbele yako ikiwa Bwana yu nyuma yako. Usiogope ukubwa wa adui aliye mbele. Usiogope ukubwa wa adui aliye mbele yako au ukubwa wa maadui walio mbele yako ikiwa Bwana yuko upande wako, au mabano nyuma yako, au pamoja na wewe. Ukatafuta uweke nini? Ikiwa nyuma yako au pamoja na Bwana. Ikiwa Bwana yu pamoja na wewe, usiogope ukubwa wa maadui walio mbele yako. Ikiwa Bwana yu pamoja na wewe, yuko upande wako, usiogope ukubwa wa maadui walio mbele yako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Usiogope vita iliyo mbele yako ikiwa Bwana wa vita yuko upande wako. Usiogope vita iliyo mbele yako ikiwa Bwana wa vita yuko upande wako. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Madaktari, matrafiki, kila mmoja kazini. Akiingia mtu anavunja utaratibu, analinga. Watu hupenda kusema huyu mtu analingia nini? Nani yuko nyuma yake? Amen. Nani yuko? Nani yuko? Hii, kwani ana jeuri? Kwa nini huyu ana kiburi? Analingia nini? Amen. Haleluya. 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 Anajiamini nini? Anajiamini nini? Nani aliye nyuma yake? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa twende kwenye kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 31. Usiogope ukubwa wa adui walio mbele yako ikiwa Bwana yu upande wako, au ikiwa Bwana yu pamoja na wewe, usiogope ukubwa wa maadui walio mbele yako. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuangalie kitabu cha Warumi sura ya 8 na mstari wa 31. Warumi sura ya 8 mstari wa 31.
Kitabu cha Warumi sura ya 8 na mstari wa 31.
Ndio.
Biblia inasema, basi tuseme nini juu ya hayo?
Ndio.
Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Soma vizuri.
Basi niseme nini juu ya hayo?
Basi sema, basi niseme nini juu ya hayo?
Mungu akiwapo upande wangu.
Sema Mungu akiwapo upande wangu.
Mungu akiwapo upande wangu. Ni nani aliye juu yangu?
Nani aliye juu yangu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi niseme nini juu ya hayo? Hayo yanayokuja, hayo yaliyo mbele yangu, hayo yaliyonizunguka, niseme nini juu ya hayo? Basi niseme nini juu ya hayo? Yapi? Mbele yake alikuwa maadui, mbele yake alikuwa amezungukwa na mambo mengi na watu wengi. Akasema basi niseme nini juu ya hayo? Naanza, ikiwa Mungu yuko upande wangu, cha kutafuta mtoto wa Mungu ulioko hapa unayenisikiliza, cha kutafuta, cha kutafuta, usiogope walio mbele yako, Usiogope vita iliyo mbele yako. Usiogope waliosimama mbele yako fanya vita. Cha kutafuta ikiwa Bwana yu upande wako. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Narudia tena, usiogope juu ya hayo. Hao wanaoinuka kinyume na maisha yako. Kanisa lilikuwa kwenye wakati mgumu. Watu wameinuka wanapingana na Injili, wanampinga Paulo. Paulo anawaambia Warumi, basi tuseme nini juu ya hayo? Ikiwa Bwana yu upande wetu. Cha kutafuta Mkristo ni Bwana kuwa upande wako, sio watu kuwa upande wako, sio mchungaji kuwa upande wako, sio askofu kuwa upande wako, sio nani kwa upande, ni Bwana akiwa upande wako. Anasema ni nani aliye juu yako? Bwana sifiwe. Sema kwa jina la Yesu. Ikiwa Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu yuko upande wangu, ni nani basi? Ni nani basi awezaye kusimama mbele yangu? Andiko hili lisiondoke kwenye moyo wako. Ikiwa Bwana yu upande wetu, ikiwa Bwana yu upande wako, ikiwa Bwana yu pamoja nawe, nani aliye juu yako? Nani anaweza akasimama mbele yako? Tunaona hata kwenye siasa, waziri au kiongozi yoyote ambaye yuko upande wa rais au upande wa bosi wa hiyo kampuni, utakuta hata anapokuja kanisa kazini anakuja amechelewa, huwezi kumsema. Unajua huyu ni mtoto nani? Kwa hata akikosea usemi, kwa sababu aliye nyuma yake ni mkubwa kwako. Sasa na wewe usiogope, ikiwa Bwana yu upande wako. Ni nani aliye kinyume chako Morisi? Kwa nini unaogopa? Kwa nini unaogopa Christina? Ikiwa Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu yuko upande wako, ni nani anaweza akasimama kinyume chako? Paulo anajaribu kuonesha umuhimu wa kutafuta ushirika wako na Kristo. Kabla hujafanya jambo lolote, kabla hujapigana vita yoyote, hakikisha yuko upande wako. Jana kuna mtu alinipigia simu, mwanangu fulani yuko huko. Akasema, mchungaji, napitia changamoto kubwa sana. Nini? Akasema nielezea changamoto. Anajaribu kumdhulumu, akifanya hiki wanadhulumu, mashamba, manini, wanamdhulumu. Nikamwambia, kabla hujafikiri kuna pepo, angalia wakati anafanya hayo yote, amemwibia Mungu au hajamuibia? Nikampa andiko. Akasema, mchungaji, basi basi. Nilikuwa nanungunika, kumbe nimegundua mahali adui anatupiga. Amen. Hayuko upande wako. Yaani mtu anakuja anachukua uwanja wako akasema nipeleke kunipeleka. Una la kunifanya. Kama kukuroga nitakuroga ufe. Wewe endelea kunifuatilia. Sasa naye anafanya nini? Kwa sababu hajui aliye upande wake. Haleluya. Lakini ikiwa Bwana yu upande wako, unamwambia sikiliza, ikiwa uwanja huu, ikiwa mali hii ni ya Bwana, Bwana yuko pamoja na mimi, ninakuambia kurudisha, utarudisha. Aidha unataka au hutaki. Kinachokufanya uwe shujaa ni kwa sababu yuko aliye upande wako, ana nguvu kuliko yeye, ana uwezo kuliko yeye, ana mamlaka kuliko yeye. Aidha anataka atatoa, aidha hataki atatoa, kwa sababu aliye upande wako atamlazimisha atoe ambacho hakutaka kutoa. Piga Yesu makofi. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa yuko mtu anakuonea leo, tunaenda kutoa hukumu katika jina la Yesu. Aidha anataka au hataki, kwa sababu hukumu inatolewa na aliyeumba mbingu na nchi. Ikiwa Bwana yu upande wako, ni nani aliye juu yetu? Ni nani aliye kinyume chako? Ni nani anayeshindana na wewe? Ni nani anayepambana na wewe? Nani huyo? Ingia katika roho, Rudi rohoni. Ndiko hili limenisumbua sana sana sana. Pia usiogope. Kiwa Bukoba usiku nasikia pia usiogope. Yanakuja maandiko. Bwana atafundisha hapa. Hapana. Nimekuja kwa nimepanda, niko nimeshuka, usiku nasikia. Jana nimefika nasikia, usiku nikaamka. Hapana. Yamkini Mungu ana mtu anaonewa. Yuko mtoto wa Mungu anaonewa. Yuko mtoto wa Mungu anaonewa. Yuko mtoto wa Mungu anaonewa. Na mimi nina neno la Bwana kwa ajili yako. Usiogope. Nasema usiogope. Usiogope idadi ya vita iliyo mbele yako. Usiogope matisho yao. Usiogope maneno yao. Maana aliye upande wako ni mkubwa kuliko wao. Nami nakutangazia katika jina la Yesu, ikiwa Bwana yu upande wako, hakuna adui, hakuna uchawi, hakuna uganga utakaofanikiwa kwako, kwa sababu aliye upande wako ni mkuu kuliko aliye mbele yako. Haleluya! Makofi kwa Bwana. Kwa hiyo Paulo anajaribu kuongea na kanisa la Rumi. Amefika Rumi, nakutana na taarifa ya kwamba kanisa linashambuliwa, watu wanashambulia kanisa, watu wanapambana na madhabahu. Ndipo anawaambia basi tuseme nini juu ya hayo? Yapi? Maana alikuwa ameshapokea taarifa, si ndio? Juu ya hayo yapi aliyoambiwa? Aliyoambiwa kwamba kuna watu wameinuka, wametangaza kifo, wametangaza kulifuta kanisa, wametangaza kuliharibu kanisa, wametangaza kuua watoto wa Mungu. Asema basi tuseme nini juu ya hayo? Koma. Afa anaanza, ikiwa Bwana yu upande wetu, ni nani aliye kinyume chetu? Nami nakupa majibu, usiogope. Nasema usiogope. Nasema usiogope. Nasema usiogope. Nasema usiogope. Hutakufa bali utaishi, kwa sababu aliye upande wako anataka uishi. Itakuwa kama alivyosema, hakuna misiba, hakuna matatizo, maana aliye upande wetu amekwisha tuhakikishia. Haleluya, haleluya. Kwa usiogope idadi ya maono hiyo umesikia, hiyo umeona, hiyo na unasikia wanazungumza, maadamu uko pamoja na Bwana, nasema usiogope. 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 Usiogope, kwa sababu aliye upande wako uzima, uzima, baraka. Wakati naimba mwamba nikasema Mungu asante kwa sababu ananipa majibu. Haleluya. Mwamba ni Yesu. Mwamba ni Yesu. Yeye ndiye ule uzima. Yeye ndiye yule amani. Yeye ndiye mwamba wa baraka. Vyote ni vya kwake. Nani? Sasa hebu tuangalie pia Zaburi. Tuangalie Zaburi 118 mstari wa 6. Zaburi 118. Nataka kuweka msingi uweze kuona kwa nini ujumbe wetu unasema usiogope ukubwa wa tatizo au adui aliye mbele yako ikiwa Bwana upande wako, au ikiwa Bwana upande wako usiogope chochote. Usiogope ukubwa wa jaribu. Usiogope ukubwa wa tatizo lililo mbele yako. Usiogope. Usiogope ukubwa wa tatizo. Haleluya. Kwa sababu Bwana yuko pamoja na wewe. Zaburi 118 mstari wa 6 tusome.
Kitabu cha Zaburi sura ya 118 na mstari wa 6.
Yeah.
Biblia inasema, Bwana yuko upande wangu, sitaogopa. Mwanadamu atanitenda nini?
Sema Bwana yuko upande wangu, sitaogopa. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanadamu atanitenda nini? Pigia mstari andiko hilo kama una simu. Haleluya. Haleluya. Sikiliza maandiko hayo yakutie moyo leo Christina, yakutie neno leo Elisha, ya kwamba ikiwa Bwana yuko upande wako, Bwana yuko upande wangu, sitaogopa. Mwanadamu atanitenda nini? Halo? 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 Punga mkono namna hii. Sema Bwana yuko upande wangu. Yuko upande wangu. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanadamu, aliyeumbwa na Mungu, atanitenda nini? Atanitenda nini? Kwa jina la Yesu. Kwa sababu kwangu hakuna uchawi utakaofanikiwa, hakuna uganga utakaofanikiwa, Hakuna silaha itakayofanikiwa, kwa kuwa Bwana yuko upande wangu, aliye Bwana wa vita, aliye Bwana wa vita, aliye Bwana wa vita, aliye Bwana wa vita. Pigia Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Anajaribu kuzungumza Daudi, anasema Bwana yu upande wangu, Bwana yu upande wangu, mwanadamu atanitenda nini? Ikiwa Bwana yuko upande wako, nimesema usiogope ukubwa wa maadui, ukubwa wa jeshi lililo mbele yako, usiogope. Neno hili ni la kwako, neno hili ni la kwako, neno hili ni la kwako. Usiogope. Nasema usiogope, nasema usiogope. Ukisikia halijaingia, ukiamka usiku, soma maandiko hayo. Fungua hapo usiku wa manane wakati umelala. Ikiwa Bwana yu upande wangu, sitaogopa. Mwanadamu atanitenda nini? Mwanadamu atanitenda nini? Katika jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Tunajaribu kuona umuhimu wa watoto wa Mungu kuelewa. Tafuta Bwana kwa upande wako, ushirika wako na Mungu, ikiwa umetengeneza na yeye, usiogope walio mbele yako. Haijalishi ni majeshi mangapi. Na wakasema jeshi lijapojipanga kupigana, moyo wangu hauta nini? Kwa kuwa Bwana yupo pamoja nami. Haleluya. Kwa haijalishi umeinuka wangapi kupambana, wewe usiogope, wewe usitishike. Idadi ya maadui, idadi ya vita iliyo mbele yako, hiyo isikutishe. Cha kutishika, Bwana yuko upande wako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Gehazi aliogopa. Alipoamka asubuhi akaona majeshi, akasema Bwana wangu, Bwana wangu. Mnyakyusa yule alikuwa mkali. Nini? Amekuja anakimbia nini? Yaani mzee amekaa zake pale anamwabudu Bwana, anakuta analetewa taarifa. Mzee, mzee nini? Washami, Washami. Anasema wewe tulia. Bwana, hebu mfunulie kidogo. Akafungua macho, kaona jeshi. Yaani wale jamaa ni kama sisimizi. Akasema usiogope, aliye upande wetu ni mkubwa kuliko aliye nyuma yao. Haleluya. Nami nasema usiogope. Leo tumeomba maombi asubuhi. Bwana afungue macho yako. Bwana afungue macho yako ili uweze kuona aliye upande wako ni nani, ili uweze kujua aliye pamoja na wewe ni nani. Unapotembea anasema mabaya hata kupata, utokapo nitakuwa pamoja na wewe, na wala uingiapo, ulalapo, uamkapo, uko pamoja na Bwana. Nami nasema usiogope. Bwana afungue macho uweze kuona aliye upande wako. Hautaogopa, hautaogopa. Hata ungeota ndoto umeweka kwenye kaburi kabisa, umefukia, umeweka na pamba, wanalia na kulia, alafu ukiamka na shetani, sikiliza, hapa hafi mtu wala haondoki mtu, maana Bwana yuko pamoja nami, ndiye Bwana wa ule uzima. Uhai wangu uko mikononi mwa Bwana, sitaogopa mabaya, maana Bwana yu upande wangu. Jina la Bwana libarikiwe. Piga Yesu makofi. Najua aliye upande wako. Nasema usiogope idadi ya maadui walio mbele yako, ikiwa Bwana yuko pamoja nawe. Usiogope. Kanisa, usiogope. Kanisa, usiogope. Nasema hutakufa, utaishi. Hutakufa, utaishi katika jina la Yesu. Hata kama hawataki uishi, utaishi kwa sababu aliye upande wako anataka uishi. Aidha wanataka hawataki, utaishi katika jina la Yesu, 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 utaishi kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi, haleluya. Hebu tuangalie Waebrania 13:6. Waebrania 13:6. Waebrania 13:6.
Kitabu cha Waebrania sura ya 13 na mstari wa 6. Biblia inasema, hata twathubutu kusema, Bwana ndiye anisaidiaye, sitaogopa. Mwanadamu atanitenda nini?
Hebu rudia, rudia, sikiliza, sema vizuri.
Kitabu cha Waebrania mstari wa 6 sura ya 13.
Yes.
Biblia inasema, hata nathubutu kusema,
Ndio. Sema hata nasubutu kusema. Hata nasubutu kusema.
Bwana ndiye anisaidiaye,
Bwana ndiye anisaidiaye.
Sema Bwana ndiye anisaidiaye. Hili ni neno lako, ni neno lako. Hatunasubutu kusema ikiwa Bwana ndiye anisaidiaye, ikiwa Bwana ndiye anayekusaidia, mwanadamu atakutenda nini? Hata nasubutu kusema. Kinachonifanya niwe na shujaa, kinachonifanya niwe na ujasiri, nasubutu kusema mbele ya wanadamu, nasubutu kusema mbele ya watu wanaonipenda na wasionipenda, ikiwa Bwana ananisaidia, ikiwa Bwana ananisaidia, mwanadamu atanitenda nini? Hata nasubutu kusema. Sema nasubutu kusema leo, nasubutu kusema leo, ninatangaza juu ya mbingu na nchi, ikiwa Bwana ananisaidia, ikiwa Bwana yu upande wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nami, wewe mwanadamu utanitenda nini? Utanitenda nini? Utanitenda nini? Hata nasubutu kutamka mchana wa leo, ikiwa Bwana anapigana vita upande wangu, ananisaidia, ananisaidia kupigana vita. Ikiwa Bwana ananisaidia, anasema mwanadamu atanitenda nini? Si kama naongea na mtu. Bwana anazungumza na mtu. Bwana anazungumza na mtu. Nasema tena usiogope. Nasema tena usiogope. Nasubutu kukwambia usiogope. Nasubutu kuzungumza na wewe usiogope. Nasubutu kuongea na wewe, sema usiogope. Ikiwa Bwana anakusaidia mzee, ikiwa Bwana anakusaidia mama, anakusaidia kijana, usiogope mwanadamu, hana kwa kukuweka. Ndio maana alitoa tangazo, nitawaonya wa kumuogopa. Muogopeni mmoja tu, anaweza kaua akamtoa mtu jehanamu. Huyo ndio wa kumuogopa, sio mwanadamu. Haijalishi wanasema nini, wanaweza kuiua roho yako, hawawezi kupeleka wanakotaka, atakupeleka anakotaka. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Sema nasubutu kusema mchana wa leo. Nasubutu kusema mchana wa leo, ikiwa Bwana amesimama upande wangu kunisaidia, mwanadamu, mwanadamu, enyi mapepo, enyi majini, ewe ibilisi, utanitenda nini? Maana uhai wangu umefichwa ndani ya Kristo, ndani ya Kristo. Uhai wangu umefichwa ndani ya Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Je, unaogopa nini kilicho mbele yako? Unaogopa nini kilicho mbele yako? Ugonjwa, taarifa ya madaktari, mauti. Unaogopa nini? Unaogopa. Nipeleke, nipeleke, msikilize kwanza, nipeleke. Akisema nenda, usiogope idadi walio mbele yako. Akisema nenda mwanangu, nasema usiogope, nasema usiogope, nasema usiogope, nasema usiogope, nasema usiogope, nasema usiogope, maana yuko wa kukusaidia, yuko wa kukusaidia. Usiogope. Unaitwa kwenye kikao cha kwenda kuzungumza na wewe, utoe hukumu. Mwambie Baba, natoka, nitoke pamoja na wewe, niende pamoja na wewe. Ikiwa Bwana yu upande wako, usiogope. Hebu tuangalie Kutoka 14 mstari wa 13 na 14.
Kitabu cha Kutoka sura ya 14 mstari wa 13 na 14, Biblia inasema, Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hawa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele.
Ndiyo. Ndiyo.
Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya.
Haleluya. Piga Yesu makofi. Piga Yesu makofi. Bwana anazungumza na wewe. Musa wako ni nani leo? Aliyesimama mbele yako ameleta ujumbe.
Musa alikuwa na neno la Bwana. Watu hawa kuanzia sura ya 13 na 14 mstari wa kwanza kuendelea mpaka wa 10, utaona jeshi la Wamisri linakuja. Wanaona majeshi, wanaona farasi, wamekuja wana hasira ya kufiwa watoto, wanakuja wana hasira, wameibiwa kila kitu. Kumbuka Mungu aliwapa kibali, kila mmoja alikuwa anatoa bila kuambia. Unajua Mungu bana. Sina nafanya taarifa, akasema takeni vitu kwao. Sema takeni vitu. Anafika sema wewe nataka unipe nini? Nipe dhahabu, nipe zile hela, kila kitu chao walichokitaka walichukua, na watoto wao wakafa. Alafu leo ndo wanaenda kuwafuata. Fikiria sasa, Mungu amefungua ufahamu wao, wana hasira kiasi gani? Yaani walikuwa wanakimbiza farasi, wanaona vumbi la watu ambao amefiwa na baba, amefiwa na mtoto, amefiwa kama mke alikuwa wa kwanza amekufa, kama mtoto alikuwa wa kwanza amekufa, mali zimechukuliwa, alafu wanawafuata watu, wana mikuki, wanakuja kwa hasira. Waisraeli walipowaona wakaona vumbi, yani nakwambia farasi wanakimbia, magari ya farasi yanakuja kwa kishindo cha, wakasema Musa, sisi tulikuambia. Unajua mtu akichanganyikiwa anaongea vitu ambavyo hakutaka. Wapi waliongea na Musa kwamba sisi baba tufia hapa? Sisi kwa mnalia nyinyi, Mungu atutoe kwa shida. No, sisi tulikwambia, kwani Misri hamna makaburi? Sasa makaburi kwani kule kwenu? Makaburi mkaweke kwenu huko. Kwani kule hakuna makaburi? Si bora tungefia huko huko. Akajua yote hiyo ni njaa tu. Mpe kwanza chakula ataacha kuongea maneno hayo. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo wapo katika mazingira haya, alafu akiona huku mbele bahari maji pwa, bahari imejaa pwa. Wakaangalia huku mlima, hawana kwa kwenda. Musa ulichotufanya Musa, yaani Musa wameona makaburi kote waliotulia hapo Musa. Musa anakuja na neno la Bwana. Anasema msiogope. Anasema msiogope. Anasema msiogope. Anasema msiogope. Anasema Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Anasema Bwana atakupigania na utanyamaza kimya. Hapo anasema hao unaowaona, hao unaowasikia, hao wanaokujia, hao wanaopambana wewe. Anasema hao unaowaona, hao unaowaona, hao unaowaona, wanakuja na hasira zao. Hamtawaona tena. Natamka neno la kinabii kwako. Hao wanaopambana wewe, hao wanaokusumbua, hao hautawaona tena kwa jina la Yesu. Nasema hautawaona tena. Wanaoshindana na wewe, wanaopambana na wewe ili usifikie hatima yako, ili usifikie kesho yako, wanapanga vita juu yako, wanapanga uovu juu yako, wanapanga wakiangamize. Na neno la Bwana kwa ajili yako nasema hao unaowaona, hao wanaopambana wewe, hao hautawaona tena, hautawaona tena, hautawaona tena, hautawaona tena, hautawaona tena, hautawaona tena, hautawaona tena kwa jina la Yesu. Hao wanaokutesa, hao wanaokufanya ulie, hao wanaokosesha amani kwa ndoa yako, kwa watoto wako, kwa familia yako, hao Mungu anasema na wewe, hao unaowaona, hao wanajifanya wana hasira, wanajifanya wana kiburi, wanakuja ili wakuangamize, hautawaona tena.
Amen.
Itakuwa kama Bwana alivyosema. Halitatenguka neno juu ya mtoto wa Mungu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Itakuwa kama Bwana alivyosema. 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 Hao unaowaona hao hautawaona tena. Hao unaowaona hao hautawaona tena. Nasema usiogope. Nasema usiogope. Nasema usiogope. Nasema usiogope. Hao unaowaona hautawaona tena. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nasema hautawaona tena. Nasema hautawaona tena. Nasema hautawaona tena. Nasema hautawaona tena. Sema ee Bwana Yesu. Ee Bwana Yesu. Najua mbele yangu wamejaa, wako wengi wanaonitafuta, wanaoitafuta roho yangu, wamepanga hasira, wana mipango mibaya kwa ajili yangu, wameuma, wamejiapiza.
Kwa viapo kwamba sitafanikiwa, kwamba sitapona, kwamba nitaharibikiwa, lakini leo Bwana nalipokea neno hili, nalipokea neno hili, nalipokea neno hili katika jina la Yesu. Itakuwa kama ulivyosema, kama ulivyosema. Hawa ninaowaona, hawa ninaowaona hawatasimama tena, hawatasimama tena, hawatasimama tena, hawatanisumbua tena, hawatanihangaisha tena, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wowote wasimama mbele yako, wanaosumbua maisha yako, nalipeleka neno la Bwana, nalituma neno la Bwana. Hao unaowaona kwenye ndoto, hao unaona kwenye maono, wanaokusumbua kazini, wanaokusumbua kwenye ndoa yako, kwenye maisha yako, ninatamka ya kwamba hautawaona tena katika jina la Yesu, hautawaona tena. Bwana atakupigania na utanyamaza kimya. Bwana ameingia kazini, ameingia kupigana, ameingia kupigana. Wanaopambana uchumi wako, wanaopambana uchumi wako, mwambie Yesu, mwambie, zungumza mbele za Bwana. Yeyote anayesimama vita iliyo mbele yako, iliyo kwenye ndoa, iliyo kwenye familia, mwambie Yesu, namuona wako wanaonisumbua, wananikosesha amani, wanasumbua maisha yangu. Leo nalipokea hili neno, halitarudi bure, ni la kwangu we Bwana, ni la kwangu we Bwana. Mwambie Yesu nini kinakusumbua, mwambie Yesu wanaokusumbua, mwambie Yesu, zungumza na Bwana. Bwana yuko hapa, Bwana yuko hapa. Mwambie Yesu kazini, mwambie Yesu kazini, mwambie Yesu kwenye ukoo, kwenye familia yangu, katika jina la Yesu, kwenye familia yangu, katika jina la Yesu. Mwambie Yesu, Yesu, hawa naowaona hawa kwenye ndoa yangu, kwenye maisha yangu, hawa naowaona hawa waliojiapiza ili niangamie, waliojiapiza nisipande cheo, waliojiapiza nisiolewe, waliojiapiza nisizae, waliojiapiza nisifanikiwe. Bwana, nalituma kwako ya kwamba usiogope, ya kwamba usiogope, yeye yupo kukupigania katika jina la Yesu. Walioinua vita kazini, Bwana akupiganie. Walioinua vita kwenye biashara yako, Bwana akupiganie. Walioinua vita kwenye afya yako, Bwana akupiganie. Kwenye elimu yako, Bwana akupiganie. Walioinua vita kwenye ndoa yako, Bwana akupiganie. Rakaposekete rimantarabosekeria rakayandelebosikiti ribo shandarabakata rakamakoto rakasikiti rekemokuta rapasekete. Bwana anasema usiogope, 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 yupo kukupigania, atapigana wewe ukiwa umelala, ukiwa unaona. Bwana ameachilia majeshi yaende kazini kwako. Baba na watuma waende kazini kwake. Angalia yule mwanamke, angalia yule mwanaume anayepambana na mtumishi wako, anayeshindana na mtumishi wako. Yesu, Yesu, hawa naowaona tena, hata waona tena katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, hata waona tena wanaoshindana wewe kwenye uchumi wako, kwenye afya yako, kwenye afya yako, kwenye ndoa yako, wamejiapisha, wanafanya vita, wanafanya vita na watoto wako, wanafanya vita, hawajui aliye upande wako, hawajui uko na nani, hawajui uko na nani. Wamisri waliwafuata Waisraeli, hawakujua wako na nani. Wao waliwatazama kwa swala la utumwa, walijua si watumwa tu, hawa ni watu dhaifu tu, hawana chochote, hawana silaha, hawana majeshi. Waliwaona dhaifu, hawakujua aliyewaambia watoke mle ni nani, hawakujua aliyewaita ni nani, hawakujua. Akasema mtaona leo, mtaona nanyi mtanyamaza kimya, mtajua yuko Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Hawajui wanashindana na nani, hawajui wanapambana na nani, hawajui, hawakujui. Wamekuona ni mtu wa kawaida, wamekuona ni mtu wa kawaida, wamekuona ni mtu wa kawaida, ndio maana wanapambana wewe. Hawajui aliye upande wako, hawajui aliye nyuma yako, hawajui aliye karibu na wewe, hawajui aliyekuokoa, hawajui aliyekuita, hawajui, hawajui, hawajui. Watajua, wataelewa kama Mungu uliyemkubali, kama Mungu uliyemkubali.
Ndiye aliyeumba mbingu na nchi. Wanashindana wewe kwa sababu hawajui. Huyu anayekusumbua kwa sababu hajui aliye upande wako ni nani. Ndio maana anashindana na wewe. Huyo nabii huyo, huyo mtume huyo, huyo mchungaji huyo, huyo shehe huyo, huyo mganga huyo, huyo mchawi huyo, huyo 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 hajui anashindana na nani, hajui anapambana na nani. Waliwafuata na hasira, wakijua hao ni watu dhaifu, wakijua ni watu wasiokuwa na kitu, walikuja kwa hasira, hawakujua aliye upande wao. Akasema msiogope. Bwana anasema usiogope. Wana wa Sayuni msiogope, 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 maana aliye upande wako ni mkuu. Karabashekete rakamantorobosa. Jimimine kwa Bwana. Nguvu ya Mungu iko hapa. Bwana yuko hapa kukusaidia. Bwana yuko hapa kukusaidia. Bwana yuko hapa kukusaidia. Hautalia tena katika jina la Yesu. Bwana yuko hapa kukusaidia. Bwana yuko hapa kukusaidia. Bwana yuko hapa kukusaidia. Hao unaowaona hautawaona tena kwenye ndoa yako, wanaoshindana na ndoa yako, wanaoshindana na watoto wako, wanaoshindana na mke wako na mume wako, hao waliokaa vikao, hao waliojiapisha, hao waliojiapisha ya kama mwaka huo uvuke, hawajui wanashindana na nani, hawajui wanapambana na nani. Aliye upande wako ni mkuu, aliye upande wako ni mkuu. Akasema sitaogopa, mwanadamu atanitenda nini? Hawana cha kufanya kwako, hawana cha kutenda kwako. Aidha wanataka au watake, hawawezi kuiondoa roho yako. Roho yako iko mkononi mwa Bwana. Hawawezi kuzuia baraka zako, maana zatoka kwa Bwana. Nani mwenye kuzuia? Mizimu ya kwenu haina nafasi ya kuzuia hiyo mizimu katika jina la Yesu. Ni uchawi, ni uganga. Nani wa kuzuia? Rabasekete rapakoto ripo shantariaba rakayento. Iko nguvu inatembea, iko nguvu imeachiliwa, iko nguvu imeachiliwa. Jimimine kwa Bwana, jiachilie kwa Bwana. Ametuma majeshi kusaidia pale nyumbani kwako, wale wanaofanya vita na wewe. Bwana ameinuka kupigana, ameinuka kupigana. Yeye ni Bwana wa vita, yeye ni Bwana wa vita. Amekuja kwa wana wa Sayuni, amekuja kwa wana wa Sayuni kupigana vita upande wako. Yeye ni Bwana wa vita. Miaka 430 waliwatesa, waliwaona ni watu duni, hawakujua alionaye ni mtu gani. Waliendelea kuwaonea, waliendelea kuwaonea, wakafikiri Mungu wao amelala. Hapana, ameruhusu tu, aliwaruhusu kwa muda, aliwaruhusu kwa muda. Sasa wamezoea. Mungu anataka akomeshe mazoea, akomeshe kiburi. Ribo santa rababa, peleka moto kwenye weka ya, peleka moto mahali ambapo unaona pana ugumu, peleka moto katika jina la Yesu. Iko nguvu ya damu Yesu, iko nguvu ya damu Yesu, inafungua, inateketeza. Uko moto yako, majeshi ya Bwana yameachiliwa. Yuko Mikaeli, amri jeshi wa majeshi ya Bwana ametumwa kwako leo. Yuko Mikaeli anapanga wa vita. Lebo shandara baba rakayendo robo. Mikaeli ribo shanta, majeshi ya Bwana, majeshi ya Bwana ninawaachilia sasa. Nenda kwa Kristina, ninawaachilia sasa katika jina la Yesu, ninawaachilia sasa, ninawaachilia sasa. Rakayanto, omba, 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 sio wakati kunyamaza kimya. Mbingu zimeachiliwa, maji yametibuka, maji yametibuka. Sio wakati kulala usingizi, sio wakati kulala usingizi. Maji yametibuka, maji yametibuka, maji yametibuka, maji yametibuka, maji yametibuka, maji yametibuka. Ingia humo, ingia humo. Kristina simama, maji yametibuka, ingia humo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Maji yametibuka, maji yametibuka. Simama uombe. Maji yametibuka, maji yametibuka. Raba shanta raba, majeshi yameachiliwa, Bwana wa vita ameachiliwa, Bwana wa vita ameachiliwa, Bwana wa vita ameachiliwa. Usiogope, aliye upande wako ni mkuu. Hawatashindana, watashindwa katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Bwana wa vita yupo, Bwana wa vita yupo, Bwana wa vita yupo. Usiogope, Bwana wa vita yupo, usiogope, Bwana wa vita yupo, usiogope. Bwana amekuja, ametuma majeshi yake kukupigania, kukupigania. Bwana Yeye ndiye Bwana wa mabwana, yeye ndiye Mungu wa miungu. Hapana wokovu kwa mwingine, hapana wokovu kwa mwingine, hapana msaada kwa mwingine, hapana msaada kwa mwingine, hapana msaada kwa mwingine, hapana wokovu kwa mwingine, hapana wokovu kwa mwingine, hapana wokovu kwa mwingine, hapana msaada kwa mwingine. Msaada uko katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Msaada uko katika Bwana katika jina la Yesu. Wakati tunapokea wokovu, wakati tunapokea msaada, wakati tunapokea tumaini, msaada uko katika Bwana, msaada uko katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Ribo shakata, hapana msaada kwa mwingine. Uliye upande wako ni mkuu, Bwana atakupigania. Raba shakata rapakata ribosiki rayamantoria basakata riamayentoria masia riamayentoria makata riamayentoria masaya riamayentoria masia riamayentoria makata riamayeto ribosaya. Naona mkono wa Bwana upo kusaidia, jeshi la Bwana lipo kusaidia, mkono wa Bwana upo kusaidia. Raba shendo ribosaya rama yendo riamasika. Naachilia damu ya Yesu. Malaika wa Bwana, nenda kapigane vita, kamalisha hiyo vita. Hao wamisha nao waona, hao wanaowasikia, hao wanaomfuatilia, hao wanaowatazama, asiwaone tena kwenye maisha yake, kwenye kazi yako. Rababasekete raba yako torobosaya rama yete rimosia rama yete rimosika rama yete remosaya rama yete. Iko nguvu imeachiliwa. Malaika wa Bwana wako, Bwana wa vita ameshuka kukusaidia, kukusaidia. Nasema ikiwa Bwana ametusaidia, mwanadamu atanitenda nini? Akasema usiogope. Ndio, endelea kuomba, endelea kuomba. Bwana akomeshe vita. Rakamanto robo saka, wanaofanya vita juu yako Mungu anakwenda kuwakomesha. Raka yendo ribo saya rayendo ribo sekete rinda yando rebo sakaya rablo sekete manda raba seke. Bwana imalize vita, imalize vita Bwana, komesha hao wanaowaona, hata waona tena katika jina la Yesu. Bwana komesha vita raba sekete, hao wanaowaona hata waona tena, hata waona tena kwa jina la Yesu. Hautawaona tena kwa damu ya Yesu, hautawaona tena kwa damu ya Yesu. Walioinua vita juu yako, walioinua vita juu yako, hautawaona tena katika jina la Yesu, hautawaona tena katika jina la Yesu. Walioinua vita juu yako raka sekete mando raba baba, wanaoshindana na wewe watakuwa si kitu na kuangamia, watakuwa si kitu na kuangamia, watapigwa mbele yako. Raka yeto raka yeta rikamanto robo shanta raka yeto, kwa damu ya Yesu. Wanaofanya vita juu yako, wanaofanya vita juu yako, wanaofanya vita juu yako katika jina la Yesu, wanaofanya vita juu yako katika jina la Yesu, wanaofanya vita juu yako rakamanto robo sika rekemanto ribosaya raya mento riabasia, wanaofanya vita juu yako hautawaona tena, wanaoshindana na wewe hautawaona tena. Bwana atakupigania katika jina la Yesu. Bwana atakupigania katika jina la Yesu. Bwana atakupigania katika jina la Yesu. Wanaoshindana na maisha yako, wanaopambana ndoa yako, yuko mkomesha vita. Bwana akomeshe vita, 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 Bwana akomeshe vita. Raka sekete inakoma kwa jina la Yesu, inakoma kwa jina la Yesu, inakoma kwa jina la Yesu, inakoma kwa jina la Yesu. Kila vita juu ya ndoa yako inakoma kwa jina la Yesu, inakoma kwa damu ya Yesu, inakoma kwa jina la Yesu. Rima sakata raba yeto riba saya inda raba korobo saka, inakoma kwa jina la Yesu. Vita inakoma, vita inakoma, vita inakoma, vita inakoma kwa jina la Yesu, inakoma kwa damu ya Yesu, inakoma kwa damu ya Yesu, inakoma Kwa damu ya Yesu inakoma, kwa damu ya Yesu inakoma. Wanainua vita juu yako, Bwana atakupigania na utanyamaza kimya katika jina la Yesu. Raka yando robosaya rima yando riabasika, Bwana amesimama kukupigania. Rima yanto robosaya, wanaofanya vita juu yako hautawaona tena, hautawaona tena. Bwana mkomesha vita, anaikomesha vita, anaimaliza vita, ukainuka kwa upya. Ribo sakata raba yento riabasia rikamanderebosaya, wanaofanya vita juu yako, wanaopambana na wewe, Bwana ameinuka kulipa kisasi, kulipa kisasi. Rakamanto robosaya, kulipa kisasi. Rikamanto ribasaya, kulipa kisasi. Rika yanderebosaka raseriamo rabrokota zeremonta rababababa rakayendo rabababa rayando robo serebe rinda ya mama rikayande. Bwana mkomesha vita, Bwana mkomesha vita. Raya kate raya sokota raya manto raya makuria raya masia riantorobo sarababa rayentoria makata rianteria mosea. Bwana akomeshe vita, Bwana akomeshe vita, Bwana akomeshe vita. Rika manto robosaya, napeleka manto ribosia, majeshi ya Bwana wanaofanya vita juu ya ndoa yake, juu ya uchumi wake, Bwana ukawakomeshe. Karabasakata rakayento robo sekete rimanta rababo robo sekerebe rika manta rababa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Rakayanto robosika rikamanto robosaya. Bwana akomeshe vita, Bwana akomeshe vita katika jina la Yesu. Bwana akomeshe vita katika jina la Yesu. Bwana akomeshe vita katika jina la Yesu. Bwana akomeshe vita, Bwana akomeshe vita. Bwana wa vita, simama, simama e Bwana. Ikiwa Bwana upande wake, nani aliye kinyume chake? Mungu wa majeshi, Bwana wa vita, hawa Misri walioinuka kwenye maisha yake hatawaona tena, maana Bwana ameinuka kumpigania katika jina la Yesu. Bwana kupiganie katika jina la Yesu. Bwana kupiganie katika jina la Yesu. Bwana kupiganie katika jina la Yesu. Bwana kupiganie. Hao unaowaona hautawaona tena, hao unaowaona hautawaona tena. Bwana kupiganie, Bwana kupiganie. Hiyo vita iliyoinuka kinyume chako inaharibiwa leo, inaharibiwa leo. Raba shakata raka mantorobo, naliinua kanisa lako Bwana, namleta mama huyu mbele zako, namleta baba huyu mbele zako, namleta binti huyu mbele zako. Yesu, komesha vita ya ndoa, vita ya uchumi ikakome, vita ya uchawi kwenye familia ikakome katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wanaofanya vita ya Bwana na watoto wa Mungu, wanaofanya vita ya Bwana, komesha vita kwa mtoto huyo, komesha vita kwa mama huyo. Wanaowaona hatawaona tena. Ondoa Bwana uvuli mbele yao katika jina la Yesu aliye hai. Ninalibariki jina lako, ninaliinua jina lako. Sante mwaminifu, sante Mungu wa haki. Pokea utukufu, pokea sifa. Pigie Bwana makofi, mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante, maana vita si yangu, vita ni ya kwako. Umeinuka Bwana kupigana vita, umeinuka Bwana kumaliza vita. Raka yetu karabashi rakamanta rimo shekete.
Mkono wako waokoa, mkono wako watosha, mkono wako waweza, mkono wako waokoa, mkono wako waokoa. Yesu, mkono wako watosha, mkono wako
Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana.
Mkono wako waponya, mkono
Bora imba katika roho. Bwana yuko hapa, nguvu za Bwana ziko hapa, ni mkono wa Bwana.
mkono wako watosha, mkono wako ni nuru,
Yes, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Yehova.
waleta nuru kwenye giza.
Hapana wokovu kwa mwingine, hapana wokovu kwa mwingine.
Mkono wako wabaraka yote, mkono wako
Yesu ni njia, kweli na uzima.
mkono wako waweza, mkono wako una nguvu, mkono wako waokoa, mkono wako watosha, mkono wako kweli waweza, mkono wako una nguvu, mkono wako waokoa, mkono wako watosha.
Ndiyo Bwana. Barabasa rimo kurabasa, ni mkono wako Bwana unaokoa, mkono wako Bwana unaponya.
Mlima huwezi anguka mbele ya mkono wako.
Hata sasa Bwana umetusaidia. Mungu kwetu ni Mungu wa kuokoa, ndiyo na kutoka mauti na wewe Bwana.
Hakuna ugonjwa huwezi pona mbele yako Bwana. Hakuna shida huwezi inuka mbele yako.
Ni mkono wenye nguvu. Karabasa
Mkono wako watosha. Ndiyo Bwana, ndiyo Yahweh, ndiyo Yahweh, Yahweh.
romo kakarabasa rikamanto rokosekete.
Oh. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Tunakuabudu Bwana, tunakutukuza Bwana, tunakupa utukufu Mungu mkuu, tunakupa utukufu Adonai, tunakupa utukufu Eligibo.
Ndiyo Yahweh.
Hakuna Mungu mwingine zaidi yako, hakuna mwenye nguvu kama zako, hapana wokovu kwa mwingine, hapana wokovu kwa mwingine.
Tunakuabudu Bwana kwa fadhili zako uketie juu sana, uhimidiwe daima.
Ndiyo Bwana,
Tunakuabudu Bwana kwa fadhili na rehema, uketie juu sana, uhimidiwe daima. Tunakuabudu Bwana kwa fadhili zako, uketie juu sana, uhimidiwe daima.
ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, tunakuabudu.
Fadhili zako
Ndiyo Bwana.
Wakati tunaimba kwa rudia tena, tunakuabudu Bwana.
Kuramasakata rakamantokorabasaka rikamantorabaseke ra remosokoto rimaka.
Nitatangaza maneno ya Mungu kutoka kitabu cha Isaya. Nitatoa maneno maombi ya tangazo kutoka kitabu cha Isaya sura ya 54, anaposema kila silaha iliyoinuka juu yako haitafanikiwa.
Yes, ndiyo, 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 ndiyo.
Hautaomba, utatangaza tu, kila silaha inayoinuka dhidi yangu haitafanikiwa. Utatangaza kwa bidii na kwa moyo na kwa imani, kila silaha inainuka dhidi yangu haitafanikiwa.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, silaha ya uchawi, silaha ya uganga, silaha ya Freemason, silaha ya Illuminati.
Kila silaha inainuka dhidi yangu haitafanikiwa, haitafanikiwa. Tutarudia tena mkono wa Bwana, alafu kila mtu atatangaza. Utatangaza tu, utatangaza tu ya kwamba kila silaha imeinuka haitafanikiwa, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ndiyo Bwana, tunaweza inua sote mikono juu, unayeweza kuinua kwa Bwana, mikono yetu kwa Bwana, mikono yetu kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Kwa unyenyekevu kabisa tunaimba mkono wako una nguvu. Oh, mkono wako wauweza, tuimbe wote, mkono wako una nguvu,
Ndiyo Bwana,
Kila silaha itakayofanyika dhidi yangu haitafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Ninatangaza kila silaha juu yangu haitafanikiwa. Kwa jina la Yesu natangaza, natangaza kila silaha inainuka dhidi yangu, inainuka kinyume na maisha yangu, kinyume na familia yangu, kinyume na madhabahu hii haitafanikiwa.
Kila silaha imeinuka dhidi yangu haitafanikiwa. Kila silaha imeinuka dhidi yangu haitafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila silaha imeinuka juu ya uzao wa tumbo langu haitafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Kila silaha kwa jina la Yesu, kila silaha iliyoinuka kinyume na watoto wa Mungu haitafanikiwa.
Kila silaha imeinuka dhidi ya ndoa yangu haitafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo.
Kila silaha kwa jina la Yesu, kila silaha kwa damu ya Yesu, kila silaha kwa jina la Yesu iliyoinuka kinyume na watoto wa Mungu, iliyoinuka kinyume na wababa ndani ya kanisa haitafanikiwa. Ninatangaza mchana wa leo, kila silaha kazini kwako, kila silaha ya uchawi, kila silaha ya uganga, kila silaha ya maneno, kila silaha toka ufalme wa giza, toka ufalme wa kuzimu, toka ufalme wa Freemason kinyume na maisha yako haitafanikiwa katika jina la Yesu, haitafanikiwa. Kila silaha, kila silaha kinyume na maisha yangu, kinyume na familia yangu, kinyume na kanisa la Bwana haitafanikiwa, haitafanikiwa, haitafanikiwa. Ninakutangazia haitafanikiwa. Kila silaha iliyoinuka kinyume na maisha yako na afya yako haitafanikiwa katika jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Hakuna uchawi, hakuna uganga utakaoinuka kinyume chako ukafanikiwa. Hakuna uchawi wala uganga utakaofanikiwa katika jina la Yesu. Yote yaliyofungwa ninayafungua leo. Nafungua maisha yako, nafungua uchumi wako, nafungua afya yako, nafungua baraka zako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yaliyofungwa ninayafungua leo kwa jina la Yesu Kristo, na kutangazia uko huru kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila silaha juu yako haitafanikiwa, haitafanikiwa. Sema, ee Bwana Yesu, ninakushukuru, itakuwa kama ulivyosema katika Isaya 54:17, itakuwa kama ulivyosema. Kila silaha itakayoinuka, iliyoinuka, iliyofanyika kinyume changu haitafanikiwa, imeharibiwa kabisa kwa damu ya Yesu. Na wale wote walioitengeneza, walioituma, imeharibiwa na wao wameharibiwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, niko huru, niko huru kwa damu ya Yesu. Asante Yesu kwa uaminifu wako. Piga Yesu makofi. Barabashekete mando roboshika. Baba nakuinua, Baba nakutukuza. Asante kwa maana Bwana wa vita upo upande wetu, upo katikati yetu kutusaidia, upo katikati yetu kutupigania. Utukufu na heshima ni vya kwako tangu sasa na hata milele, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Makofi kwa Bwana. Haleluya. Makofi kwa Bwana. Haleluya. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe. Wakati uko katika uwepo wa Mungu, usiogope. Narudia tena, usiogope. Narudia tena, usiogope. Bwana yu pamoja nawe. Bwana yu pamoja nawe. Usiogope. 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 Piga Yesu makofi. Tukamtolee Mungu matoleo yetu. Tukamtolee Mungu sadaka. Ibada unakamilishwa pia kwa sadaka. Tumtolee Mungu sadaka zetu kwa Bwana. Oh yes, asante Roho Mtakatifu. Wewe ni Bwana wa vita. Asante Bwana. Utupigania. Hatutanyamaza kimya. Asante Bwana, asante. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Niamua kumheshimu Bwana. Nimekuja na fungu la 10 kwa Bwana.
Aliyesema usile katika nyumba yako, akasema leteni zaka kamili katika nyumba yake, ili apate kuyafungua madirisha mbinguni kwa ajili yako, ili apate kumkemea laana kwenye maisha yako, ili apate kumharibu anayepambana na maisha yako. Karabasha rakamantos. Ndio Bwana. Karabasha. Tumesimama, simama. Zungumza na Mungu huko madhabahuni pake, mwambie Yesu, hii ni fungu la kumi la biashara yangu na kazi yangu. Wewe unajua imetoka wapi? Mwambie Yesu, katika kule umeitoa zaka hii, Mungu wa majeshi, umebarikiwa. Yesu ni baraka niliyobarikiwa, nifungulie milango wewe Bwana. Yes, mwambie Mungu, mwambie Mungu, mwambie Mungu, mwambie Mungu, zungumza na Bwana, mwambie Yesu, hii ni zaka yangu kwa Bwana, katika kazi yangu ulionipa, katika biashara yangu. Mwambie Mungu yuko hapa, mbingu ziko hapa, mbingu ziko. Kanyaga tu madhabahu hii, Mungu ameshuka kukupigania. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Namleta mbele zako e Bwana, namleta mtumishi wako mbele zako, namsogeza mama huyu, namsogeza baba huyu. Angalia zaka yake kwa Bwana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Raka manto robosika. Bwana akuonekanie, Bwana akupiganie, ayafungue yote yaliyofungwa kwenye maisha yako. Rekemento robosika, awe adui wa adui zako wote wanaoshindana na wewe, Bwana ashindane nao. Raka manto robosikiti, mkono wa Bwana umeachiliwa kwako, mkono wa Bwana umeachiliwa kwako. Rika manda rababa sikiti, rika mande rebo sekete, vita inakoma. Raka manti ripoko sata rimanta rababoria sea rakaye monto robo siki rika pakata rabo sikita raka manto. Bwana akomeshe vita kwa jina la Yesu. Bwana yafungue madirisha yaliyofungwa yakawe wazi kwa njia sasa, yakawe wazi kwa njia sasa, kwa jina la Yesu Kristo. Roko sekerebo rika manta rababo raba shekereme, yaliyofungwa yakafunguke kwako kwa jina la Yesu, yafunguke kwa jina la Yesu, yafunguke. Raka manto robo sakata. Bwana afungue maisha yako, Bwana afungue ufahamu wako na akili yako kwa jina la Yesu, akufanye kuwa kichwa wala sio mkia kwa jina la Yesu, akutenge mbali na magonjwa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Baraka ya Bwana ikae juu yako, ikae juu ya familia yako, ikae juu ya maisha yako kwa jina la Yesu. Ile vita kwenye uchumi, vita kwenye mifugo ikome. Bwana peleke watendakazi, Bwana peleke malaika wake katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana kupiganie, Bwana kushindie, mkono wa Bwana uwe juu yako kwa damu ya Yesu Kristo. Ninakuunganisha na baraka za Ibrahimu, baraka za Isaka na Yakobo zikaambatana na wewe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Maisha yako yafunguke, maisha yako yafunguke. Nafungua maisha yako kwa damu ya Yesu Kristo, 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 kwa damu ya Yesu Kristo. Baraka ya Bwana ikae juu yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nafungua maisha yako kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana inuke kinyume na adui zako kazini kwa jina la Yesu Kristo. Bwana apigane nao wanaopigana nao, wanaozuia kuinuliwa kwako, Bwana apigane nao kwa jina la Yesu. Amepeleka malaika wake kwa damu ya mwana kondoo. Kila vita ikakome, kila vita ikakome kwa jina la Yesu, ikome kwa jina la Yesu, ikome kwa jina la Yesu, ikome hiyo vita, ikome hiyo vita, ikome kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo vita ikome, hiyo vita ikome kwa jina la Yesu, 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 neema ya Bwana iwe juu yako. Bwana kufunike, Bwana kutunze kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Mkono wa Bwana uwe juu yako, karaba shekerebe manto reba saka, kwa jina la Yesu Kristo natamka afya na uzima kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Baraka ya Bwana ikukalie, baraka ya Bwana ikukalie, baraka ya Bwana ikukalie. Natamka baraka ya Mungu juu yako katika jina la Yesu.